Sana chama changu kwa sababu pamoja na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na jopo lake kwa uongozi ambao anauongoza wa chama chetu cha Mapinduzi, kuniona tena mimi kwamba nafaa kwenda kuongoza tena na jimbo la Ulanga kwa miaka mingine mitano. Mchakato ulikuwa ni mrefu, chama chetu kina maono makubwa, kina watu wengi, kina vyombo, lakini mara ya mwisho waliona kwamba mimi nafaa kuja kuongoza jimbo la Ulanga tena kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye miaka mitano ijayo. Kwenye vipaumbele vyangu ambavyo nilikuwa navyozungumza kwa kipindi wakati naomba kura kwa viongozi wa chama au wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya wa jimbo la Ulanga, nilikuwa nawaambia cha kwanza ilikuwa ni barabara ya lami kutoka Kilo Ifakara mpaka Mahenge, lakini kipaumbele cha pili ni kutoboa barabara ya kutoka Ulanga kwenda kutokea Liwale ili kuunganisha mikoa ya kusini. Jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba tunapata hospitali ya wilaya kwa sababu ongezeko la watu limekuwa kubwa sana, tupate hospitali mpya na hatimaye hospitali yetu ya wilaya ibaki kuwa kituo cha afya. Lakini kipaumbele changu cha nne kilikuwa ni skimu za umwagiliaji ambako mojawapo inatakiwa ijengwe Yuga, ya pili inatakiwa kujengwa Lukande, ya tatu Lupiro na kumalizia ya Minepa. Hivyo ni vipaumbele vyangu, lakini cha msingi na kikubwa kabisa niko tayari kuisimamia na kuilinda ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka mitano kama ambavyo imeandikwa na viongozi wetu wa chama. Lakini la mwisho kabisa niseme kuna vipaumbele vyangu nimevisema, lakini pia kuna yale ambayo mimi kama mheshimiwa mbunge muendelezo utakuwa vile vile kama miaka mitano iliyopita. Sisi hatuji kuanza, sisi tunaendeleza pale ambako tumeishia.
Tumekuja kwa ajili ya kusherehekea baada ya kusikia jina la mbunge wetu limeteuliwa, kwa sababu ndio ilikuwa chaguo letu. Kwanza niwaeleze tu Watanzania, tusiyumbe. Kanuni na utaratibu wa nchi unafahamika, na kwa mfumo wa nchi yetu siasa ni mifumo ambayo nchi yetu tumeshaizoea, na kila mtu mwanasiasa atakuja kupitia chama chake kuongea, kumponda mwenzie ili yeye aweze kupata. Lakini viongozi bora, viongozi wanaoweza kututawala na kutuongoza wanafahamika.